Ya, ni Chazi Wilbard Sabiniani alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samializi Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Bado niko Dodoma na tunajua Dodoma kuna mkutano mkuu wa CCM na tumeuona mkutano huu umeongozwa na amani, upendo, udugu, umoja, na tumeshuhudia watu wametoka mikoa mbalimbali kuja Dodoma, lakini bado wako salama. Lakini leo tuna mechi kama tunavyojua kwamba utani wa Simba na Yanga ni sehemu ya Samiarism, na tumemwona mama amechangiza katika kuendeleza michezo yetu hii. Lile goli la mama lile goli moja tunapata, na kama mnavyoona bado niko Dodoma. Kama mnavyoona sasa hivi watu wamekaa wanaangalia mechi wananchi wako kazini, na sisi wananchi hatuna mambo mengi, ni kufunga tu na tunafunga. Lakini kama tunavyojua kwamba ushabiki wa Yanga na Simba ni sehemu ya Samiarism, lakini kama mnavyoona watu wamekaa kwenye hali ya upendo, udugu, umoja, amani. Na sisi Yanga hatuna mbambamba, Yanga hatuna mbambamba, tunafunga. Asante sana. Ni mwenyekiti wa Samializi Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Bado niko Dodoma, lakini kama mnavyoona wana Yanga tunakwenda kufunga na tunafunga, lakini tumeona mchezo huu unafuatiliwa sana na karibu kila sehemu wana Yanga, wana Simba wamekaa wanafuatilia mchezo huu. Niwashukuru sana, kaa na sisi Malkia Online TV na Samializi Malkia wa Amani. Shukrani sana kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye amechangiza timu zetu hizi kuwa na nguvu, lakini tumemwona mama katika Uyanga na Usimba. Tuko mkutano mkuu wa CCM na Watanzania wametoka mikoa mbalimbali wamekuja hapa Dodoma, lakini wapo katika upendo, udugu, umoja, amani. Na mkoa wa Dodoma, mkutano mkuu unapoisha, kuna pesa zinabaki hapa Dodoma. Shukrani sana Mheshimiwa IGP Camillus Wambura, tumeona ulinzi umetawala, tumeona maaskari wakizunguka kila sehemu kuhakikisha wageni waliokuja mkutano mkuu wanabaki kuwa salama, na tumeona shughuli nyingi mbalimbali ambazo zimeendelea mkoa wa Dodoma. Na sasa bado niko Dodoma. Kama tunavyojua mama yuko na watoto na hapa niko na Malaika. Sisi kama Samializi Malkia wa Amani na Malkia Online TV tunasema mama ana mbadala, na 2025 hii Oktoba tunamleta mapema sana asubuhi saa 12 tunamwapisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mama amefanya na amefanya tena. Asante sana.